Yawezekana mmekuwa na maswali mengi, mbona hakuna watu? Tuna msiba mkubwa sana katika eneo hili, lakini yote ni ya muhimu, na ndio maana tumeona tuanze hapa, alafu twende tukajumuike na wenzetu katika maziko. Lishe oye! Ndugu zangu wana Mikocheni, naomba niwaambieni siku ya leo ni siku muhimu sana ambayo kipekee tuko hapa katika kukumbushana masuala ya afya. Kauli mbiu ya mwaka huu inasema mchongo ni afya, zingatia unachokula. Afya oye! Kuzingatia unachokula oye! Ni muhimu sana. Tunaweza kuona kama ni kitu cha kawaida, lakini kuzingatia tunachokula ni jambo la msingi sana kwa afya zetu. Hivyo basi niwahamasishe Watanzania wote kuzingatia milo kamili katika uandaaji wa vyakula mbalimbali, lakini vile vile niwahamasishe Watanzania kula matunda. Tunafahamu umuhimu wa matunda, lakini vile vile tufanye mazoezi. Hii yote ni kuzingatia masuala ya kiafya katika miili yetu. Lakini wamama wajawazito na wale ambao wamejifungua, basi tuhamasishane wanawake kuhakikisha tunanyonyesha watoto kwa miezi 6 bila kuchanganya na kitu kingine chochote, kwa sababu tunafahamu umuhimu wa maziwa ya mama. Lishe oye!
Oye!
Ndugu mganga mfawidhi Dr. Jacqueline, nimesikia risala yako kwa upana sana na nimeona umuhimu wa yale yote ambayo umeyasoma. Nikuhakikishie tu ya kwamba changamoto hizi zote tumezipokea na nimeona kwa upana wake, ili na mimi sasa niweze kwenda kushirikiana na wadau mbalimbali kuona ni namna gani tunazifanyia kazi ili wananchi wa Mikocheni waweze kupata huduma rafiki. Nimeona na masuala ya kijamii zaidi yanayohusiana na jengo la polisi kuwa mbele ya zahanati. Bahati nzuri tunaye askari wetu kata ambaye atatusaidia katika hili kuona namna gani hili jambo linakwenda kufanyiwa utatuzi. Lakini ndugu zangu niwaambie, polisi ni ndugu zetu na wao ni wanajamii kama sisi, na umuhimu wa kituo hichi ni kwa ajili ya ulinzi na usalama wa maisha yetu, lakini na mali zetu. Kwa hiyo niwasihi ndugu zangu wa Tanzania, katika hiki kilichoelezwa hapa, suala hili ni la kijamii zaidi, tulipokee na twendeni tukapate huduma bila kujali kilichoko mbele yetu ni kitu gani. Yamkini kiko pale kwa ajili ya kutulinda. Lishe oye!
Oye!
Nimesoma pia kwa habari ya ukosefu wa generator la dharura, yani standby generator. Ni kweli kuna umuhimu mkubwa sana katika maeneo yetu ya huduma za afya kuwa na standby generator. Kama nilivyosema hapo awali, tutakwenda kulifanyia kazi. Tunao wadau mbalimbali wa afya, lakini wa mambo mengi ya kijamii ambayo wanaweza kuungana nasi. Dokta, ni kutoa hofu katika hili, litakwenda kufanyiwa kazi tena kwa uharaka sana. Lakini vile vile kwa kushirikiana na halmashauri ya manispaa ya Kinondoni, nitakwenda kulifikisha kwa mkurugenzi wetu Bi Hanifa Hamza. Ni kiongozi ambaye ni mahiri na mwenye kujali maslahi ya wananchi wake wa manispaa ya Kinondoni. Ninaamini katika haya yote tuliyoyasoma, kwa kuokoa muda, nitakwenda kuyasimamia kuhakikisha yanafanyiwa kazi, na pale panapohitaji maboresho basi tutakwenda kuyafanyia kwa haraka. Baada ya kusema haya, niwashukuru sana wananchi wa kata ya Mikocheni, lakini wote mliokusanyika katika viwanja hivi vya Machungwani, hongereni sana kwa kutoa muda wenu, lakini tuzingatie yale ambayo leo tuko hapa kwa ajili ya maadhimisho haya ya siku ya lishe duniani. Kama ambavyo kauli mbiu inasema mchongo ni
Msaidie shika.
Nianze. Kwa majina naitwa Emiliana Sumaye, ni afisa lishe manispaa ya Kinondoni. Leo ni siku ya lishe kitaifa na kwa manispaa ya Kinondoni tumeadhimisha katika kata ya Mikocheni.
eneo la Mikishoni A. Katika kauli mbiu ya mwaka huu inasema mchongo ni afya yako, zingatia unachokula. Kwa lishe bora tunasisitiza umuhimu wa lishe bora kwa sababu inasaidia katika kuepuka magonjwa mbalimbali, inamsaidia binadamu au mwanajamii kuendelea kufanya shughuli zake za kawaida, lakini pia kwa watoto wadogo inasaidia katika ukuaji unaofaa kwa watoto kulingana na umri wao. Sio hilo tu, lishe bora inatuwezesha kutuepushia magonjwa mbalimbali. Kwa mfano, unapokosa lishe bora unaweza kupata upungufu wa damu, matatizo ya macho, magonjwa yasiyoambukiza. Kwa hiyo lishe bora ni muhimu, tunaisisitiza katika jamii. Lakini pia kwa jamii zetu nyingi kuna changamoto ya uelewa kuhusu lishe bora. Watu wengi wanajua tu kula, lakini kujua kwamba nile chakula gani, kwa wakati gani na kwa kiasi gani kutokana na umri na shughuli anazofanya inakuwa ni changamoto. Kwa hiyo ndio maana siku ya leo tunatumia kama fursa ya kuhamasisha na kuelimisha masuala ya lishe katika jamii zetu. Kwa hiyo pia sambamba na hii tunatoa huduma mbalimbali za kuangalia hali ya lishe ya jamii, ambayo tutapima uzito, tutapima urefu, tutapima shinikizo la damu, tutapima pia hali ya sukari. Kwa ndio maana tuko sehemu hii. Lakini si hilo tu, tumekuja Mikocheni A, sehemu ambako kuna wananchi. Kwa huduma za lishe zinataka zimfuate mwananchi popote alipo. Sio kwamba atakuja tu kwenye kituo cha kutolea huduma, kule watu wengine hawatoweza. Kama tunaona hapa kuna wazee, kuna watoto, watu wana shughuli mbalimbali. Kwa hiyo tunapofuata katika maeneo yao, ni rahisi wao kupata hizi elimu na kupata huduma ambazo zinatolewa. Pengine wangezikosa katika vituo, lakini wanaweza kuzipata moja kwa moja katika eneo hili.
Kwa jina naitwa Jacqueline Kesi, ni mganga mfawizi wa zahanati ya J.S. Barbara iliyoko Mikocheni B. Tatizo la udumavu kwa watoto kwanza linasababishwa na wazazi, aidha mama au baba, kutokuzingatia kumlea mtoto katika makuzi sahihi. Wakati mwingine unamkuta mtoto anakuja kliniki kupima uzito, unakuta mtoto uzito wake ni mpungufu. Wewe kama mtoa huduma unatoa elimu kwa mzazi kwamba mtoto wako uzito huu ni mdogo, unatakiwa umlishe mtoto kwa kuzingatia yale makundi sita ya vyakula, na unatoa elimu. Mama akirudi nyumbani, mwingine ile kadi ya kliniki anaiweka pembeni, wala kumbuki alichoelezwa. Wakati mwingine changamoto nyingine inakuja kama kina mama wengi sasa hivi wana makundi mengi. Unamkuta mama na vikoba zaidi ya vitatu vinne, muda wa kukaa nyumbani kutulia, kumwandalia mtoto vyakula vile vinavyostahili, mama anakuwa hayupo. Wakati mwingine unakuta watoto wengine wana changamoto ya kutokupenda kula. Sasa unakuta mzazi mwingine labda amempa uji kidogo, akaona uji ameukataa, akajaribisha labda kumpa viazi laini, akaona hivi amevikataa. Mama anakata tamaa, anaona kwamba je, nashindwa tena kumlazimisha mtoto au kumwandalia chakula kingine, labda atakachokipata chenye ladha tofauti kinaweza kikamsaidia vizuri au kikampa hamasa akala. Kutokana sasa mama ameona cha uji ule mtoto ameukataa, labda ule mtori ameukataa, mama anakata tamaa, anaacha. Na wakati huo mama akiangalia ana mambo mengi, anahitajika vikoba, sijui anahitajika huku, anaamua kuacha. Kwa hiyo unajikuta kwamba mwendelezo wa tathmini ya lishe ya mtoto unakuwa ni mbaya, kwa sababu mtoto anadumaa, hapati chakula, hapati usimamizi mzuri wa kutosha.